Tuendelee na taarifa zetu, ila tunakuomba radhi kwa hitilafu za sauti, tumerekebisha. Tukiendelea, kutokana na mkurupuko wa virusi vya korona humu nchini, muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU kwa ushirikiano na Wizara ya Leba hapo kesho watahutubia wafanyikazi kote nchini kutoka makao makuu ya COTU, jumba la Solidarity mtaani Gikomba. Mkutano huo utakaojumuisha pia wawakilishi wa waajiri utachukua muda mfupi mno, huku msemaji wa wafanyikazi, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli akidokeza kwamba mojawapo ya hoja muhimu kesho ni maafikiano ya kwamba wafanyikazi wasipoteze ajira, kwani wanategemewa kufufua uchumi baada ya kimbunga cha korona kutoweka.
As workers, leaders, because we lead about 4 million workers in this country. We will be delivering a speech from their building at Solidarity Building tomorrow. The other area we are going to touch areas, are issues of agreed collective bargaining agreements and how we will sustain workers in employment and what has happened, some of the agreements we have signed between us, employers and government, that no employer should victimize or dismiss or declare a worker redundant because of this pandemic.
I think we all know that Labor Day tomorrow is not going to be about wage increases. If anything, we're all fighting to protect jobs. So the message will be about that. How do we together fight against COVID-19? How do we fight to retain people in jobs? How do we fight to keep our enterprises alive and ensure that we give them enough cushioning so that when we are over the current crisis, then the same workers can come back to viable enterprises? So that will really be the tone.
We do recognize that after or post coronavirus pandemic, we need to rebuild our economy. And who will do that job? These are